Hey, hello guys, ni aje, mko aje? Sasa hii mambo na corona ndio nataka kuzungumzia kidogo haraka haraka hapa. Nataka kuwasavia time, sitaki kuwawastia time. Corona tunajua ni pandemic ambayo iko karibu dunia mzima by the way. Watu wengi wako affected. Na sisi wote tuko affected in one way or the other. Kama sio wewe mgonjwa, kuna rafiki yako mgonjwa, kama sio rafiki yako, kuna rafiki ya rafiki yako mgonjwa, and the chain goes on. So we are either affected or affected in any other way. Kuna vile yani, kuna mtu wenyu, kuna rafiki yako, kuna adui yako pia. Hiyo ni connection, hata kama ni adui yako mgonjwa, unaona. So kitu yenye naweza sema, wacha tufuate venye gava inasema. Hii story ya kunawa mikono, we nawa mikono, si lazima kuwe na sanitizer. Kama huna, tumia sabuni tu ya kawaida, tumia bar soap, nawa vizuri. Nadhani hata mnafunzwa kwa TV hiyo maneno ya kunawa nini, unanawa tu hivyo venye unaona kwa TV na mambo itakuwa shwari. Otherwise kuhusu curfew, tuache kubishana na gava, weka nyumbani by saa 1, tafuta kitu ya kufanya. Hata kama utakaa ukihesabu shillings ama nini, wewe enda tu kwa nyumba ukae hiyo masaa, alafu ugonjwa itaisha. Kuhusu mask, gava inakosa kupeana mask si ati juu hawaezi, wakitaka wanaweza peana, lakini kwa sasa hao pia wamestuka na hii ugonjwa, wanafikiria venye wanaweza imaliza hii ugonjwa, sio mambo ya mask. Juu saa kuanza kututafutia mask ni kama wamekubali hawawezi nini ugonjwa imewashinda yani. So wanataka hizo vitu kidogo kidogo sisi tujizuie, au washughulikie ile kitu kubwa, wajaribu kutafuta labda dawa hiyo, vaccine, kitu kaa hiyo, na wale watu ni wagonjwa gava ijaribu kuwatibu. Hivyo ndio gava, hivyo ndio tunasaidiana na gava. So wewe play part yako, wacha gava play part yako, na Mungu atatubariki na atatuondolea hii ugonjwa. Juu anyway sisi tunajaribu jaribu hizi vitu ni za kuzuia tu kueneza, otherwise Mungu ndiye anaweza iondoa, au sio? Nilikuwa tu nataka kuwaongelesha kuhusu hiyo ugonjwa na hope umeget kitu in one way or the other. Asanteni.